Na tukirejea humu katika kaunti ya Nairobi ni kwamba mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi amewashutumu wale walioshiriki katika uteketezaji wa bweni katika shule ya upili ya Kangemi siku ya Jumanne. Kisa hicho kimewaacha wanafunzi kadhaa na majeraha huku 130 wakipoteza mali yao. Wanyonyi alitoa wito kwa asasi za uchunguzi kuchukua hatua za haraka kuwakamata wahusika. Kufikia sasa wanafunzi watano wamekamatwa na kuzuiliwa rumande katika kituo cha polisi cha Kabete wakisubiri uchunguzi kukamilika. Mbunge huyo aliwaonya wanafunzi dhidi ya kushiriki katika uhalifu.
And thank God there were no casualties, because it could have trapped some boys, could have died. If you notice any behavior that is not looking like it's a normal behavior, just report. It's not a crime to report. Report, you'll be helping him so that they can isolate him and deal with him quietly, and they can help him sort out his problems. And even those who are in police custody, we will find a way of taking them to a proper rehabilitation so that they can get that whatever is in their mind to get out.